Mke wa Dr. Mwaka baada ya kuwa kimya kwa kipindi kidogo tangu ishu ya yeye kudai talaka kwa mumewe Dr. Mwaka ipate nafasi kubwa sana ya kuzungumza huko mtandaoni, yeye mwenyewe pia uliona amefanya interview akaongea kwa kulia pia akisema kwamba anataka apewe talaka yake aachwe huru. Leo hii amezungumza kidogo sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea so far, na ameyazungumza haya leo wakati ambapo ametangazwa kuwa balozi wa kampuni ambayo ina deal na kuuza magari.
Unajua tunawaheshimu sana waandishi wa habari sana sana, na nilisema kwamba sitazungumzia masuala yoyote ya familia, lakini pia kuna jinsi ambavyo naweza kujibu ili nisiwe nimewakosea. Kwa upande wa talaka bado sijapata talaka. Nadhani sio kesi kusema kwamba umepata au hujapata, lakini iko kwenye process, naamini itanifuata niliko. Sawa? Na kwa upande wa nyumba na kuhama, yes I'm out, na nimeshaachana na hiyo nyumba, niko na familia na watoto wangu sehemu nyingine, napambana na maisha na naamini tutafika tulipopangiwa na Mungu kufika. Kwa sasa hivi namtanguliza Mungu mbele, lakini nafanya pia kazi kwa bidii. Yeah.
Huyu bwana kataka kujua kuhusu mimi nataka kujua tu kuhusu usalama wako, maana nao tuambie kidogo usalama wako sio mzuri.
Yeah. Ndio.
Vipi kuhusu usalama wako sasa na vipi kuhusu jeshi la polisi linaendelea kusaidia kuhusu usalama wako?
Labda mimi naamini kwanza mlinzi mkuu ni Mungu. Kwa hiyo niliomba kweli msaada. Serikali inajua nini imefanya na inajua nini inaendelea kufanya. Wakati mwingine pengine watu wanafanya vitu kwa siri. Inafika mahali unaamua labda kuishi kwa wasiwasi, lakini kuna muda unafika unasema hebu ngoja niishi alafu nimwachie Mungu. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote kibaya au kizuri kitanipata, naamini Mungu atakuwa amekiruhusu. Yeah. Watu wangu ambao wamenifollow, marafiki zangu wa Tanzania wanaonipenda, wengi waliweza kucomment na kuotea na nawashukuru sana. Na mengi ambayo wameyaandika pale nitayafanyia kazi. Kuna jambo ambalo wao wangetamani pia niendelee kulifanya, nitalifanya. Naomba niwatangaze washindi watatu na zawadi zao nadhani zipo hapa. Tutajua jinsi gani ambavyo tutaweza kuwafikia. Wa kwanza yeye anaitwa Ali Bim 375. Yeye alisema umechaguliwa kuwa balozi wa magari. Kwa hiyo alipatia, iweke zawadi yake juu. Wa pili ni Madam Sweet Bites _cakes. Yeye alisema ubalozi loading. Niliona kwa vile amekuwa wa kwanza na yeye nimpe nafasi hiyo. Na watatu ambaye namshukuru sana, yeye ni afya ya uzazi underscore. Yeye alisema gari. Nilifurahi kumchagua huyo kwa sababu gari lina maana kubwa. Kwanza nitakuwa balozi, lakini pia nitaanza kuuza magari, nitadili na kampuni ya magari. Kwa hiyo it's all about magari. Kwa hiyo hao ni washindi wetu, watani DM, watanipatia namba zao, nitaweza kuwafikishia zawadi zao mimi mwenyewe.
So kwa tafsiri hii ni kwamba bado hajapewa talaka na ataendelea kutambulika kama mke wa Dr. Mwaka mpaka pale ambapo talaka itakuwa imetolewa. Ila umemsikia mwenyewe akieleza kwamba amehama kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anaishi ambayo ni ya Dr. Mwaka, na sasa hivi anaishi nyumba nyingine na watoto wake. Unakumbuka aliyosimulia yeye akisema kwamba kuna kipindi alileta majeneza nyumbani kwake, vitisho vya hapa na pale, aliongea kwa uchungu sana na akawa amemwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aingilie kati swala lake, amsaidie ili aweze kupewa talaka na kuwa huru, au sio? So anasema kwamba mambo bado yanaendelea, pengine utaratibu wa kisheria kuhakikisha kwamba anapewa talaka yake na kuendelea na maisha yake mengine. So kifupi ni kwamba mbali na kuwa hayuko tena kwa Dr. Mwaka, yuko peke yake anajitegemea, lakini bado kisheria anatambulika kama mke wa Dr. Mwaka. Na hii maana yake ni kwamba hakuna mtu tena anaweza akamuoa mpaka pale ambapo talaka itakuwa imetolewa. Nafikiri hivyo, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.